Juu ya jambo linaloitwa pando la uharibifu. Nisomee kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10.
Nitasoma Yeremia 1:10 imeandikwa.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 imeandikwa, angalia,
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
nimekuweka leo juu ya mataifa yote na juu ya falme zinazotawala maeneo.
na juu ya falme, ili kung'oa.
Niseme nisiseme?
Sema baba.
Falme maana yake kila eneo lina falme yake. Ndio maana kuna maeneo hata hapa Geita, yaani ni maeneo yanapata ajali sana. Maana yake mahali hapo kuna ufalme wa ajali, yaani pepo linalosimama eneo hilo linahusiana na ajali tu. Yaani hapa wagongane, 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 bodaboda, punda na yaani chochote kinachopita kinatengenezewa ajali. Wewe gongana na huyu, Mungu anasaidia. Aliomba nyumbani asubuhi alipoamka, anakuja si nakuja Samtrela imetoka Bukoba na ndizi, ikifika pale pepo la ajali, wewe gongana na huyu, Mungu saidia mkewe, kumbe anafanya maombi, anapita pale. Ufalme ni kugongana tu. Endelea.
Ili kung'oa na kubomoa.
Aha, sema kung'oa.
Kung'oa.
Hili neno la Mungu katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 anaposema kung'oa, naomba nikuulize wewe uliokaa hapo, hivi kuna kinachong'olewa kama hakijapandwa?
Hapana.
Ah, sijibu kwa nguvu kabisa, shetani akasirike. Kuna kinachong'olewa kama hakijapandwa?
Hapana.
Ndio anasema nimekuweka ili kung'oa. Maana yake kuna kitu umepandiwa, maana yake kuna roho umewekewa. Unakuta kuna mtu hata akitoka kazini haendi nyumbani kwake, sentani. Yaani katoka kazini kachoka, hoi bin tabani, yaani kiuno kinauma, mgongo nauma, lakini akifika maeneo ya sentani, maana kuna zile roho zinazomuita. Kwa nini? Kwa sababu alishapandikiziwa roho. Na alipandikiziwaje? Kuna namna nyingi za kupandikiziwa roho. Mtu anaweza akachukua nafsi yako na akaifunga kwenye biashara yake. Kila ukitoka wewe unatoka kazini, baadaye uende nyumbani, ni kwenye kamari ile ya pool table ya kucheza. Subiri, yaani hapa naondoka hata na 8,000 hapa kashaliwa, nikopesheni. Anaingia kwenye madeni, madeni, madeni mpaka anaingia kwenye mariba. Pando ambalo hajapanda Baba wa mbinguni sharti ling'olewe.
Amina.
Ndoa nyingine zina matatizo, si kwamba wapendani, wanandoa wanapendana, lakini kuna watu wamewapandikizia mapando ya uharibifu.
Ndio.
Tazama, nimekuweka ili kubomoa. Hakuna kinachobomolewa kama hakijajengwa. Kuna watu sasa hivi ninavyoongea tuko tumekaa hapa, lakini tuko makaburini. Mtu alichukua nguo yako akaipeleka huko na mzika kama huyu marehemu ambaye yuko hapa, hatofanikiwa, mawazo ya maendeleo hayatakuwepo, atakuwa ni wa hivi hivi, anafukia nguo. Kuna pando la uvivu, unapenda usingizi, hata mchana unalala mpaka unaota. Hello. 20:13 Methali. Leo kuna hatari watu wasinifurahie, lakini acha niwaambie ukweli, itawasaidia. Nisomee.
Methali 20:13 imeandikwa, usipende usingizi.
Imeandikwaje? Rudia tena.
Usipende usingizi.
Hebu soma wote.
Usipende usingizi.
Hawataki kusema maana anaupenda. Rudia tena wote.
Usipende usingizi,
Kwa nini wamesema usipende usingizi? Malizia.
usije ukawa maskini.
Yaani usimlaumu mtu maskini ulionao, kwa sababu hata maisha yako yanaonyesha unaupenda umaskini. Unalala mpaka saa 5, saa ngapi? Wewe watu wameshaamka, wameenda Kamwanga kutafuta miwa, manumbu, vitu vya kuemea, kulangua mboga hapa na pale. Wewe umelala unaota. Kurr, kurr. Unabadilisha gia moja baada ya nyingine. Mama anapika chapati, anaamka saa 4. Mama ana mgahawa, badala amke saa 11, unamshangaa saa 2 ndo anaamka tena kwa shida. Yani leo sio amenilimisha, si ungewadai mshahara?
Sema baba.
Hello. Hauwezi ukawa unafanya biashara ya mgahawa unaamka saa 4, unaamka saa 3. Watu wanataka kunywa chai mapema waende kazini. Kuna wanaokwenda saa 11, wengine saa 12. Wewe saa 1 kasoro ndio unajinyoosha kabisa. Eti baby nikuandalie nguo uende kazini. Wewe una kazi, na wewe unaenda kazini. Why? Alafu unataka kuwa na pesa, unataka kuwa tajiri, unataka kuwa na heshima.
Kuna watu wamenuna, hawataki hata kucheka saa hizi, sijui imekuwaje. Kuna watu wamekasirika, wengine ni vijana, wanasema kaka baba kanatueleza habari gani? Hello.
Hello.
Pando la uharibifu linalosumbua ndoa za watu, pando la uharibifu linalosumbua maisha ya watu. Wengine wamejengea ukuta wasifanikiwe, kwamba familia hii inatakiwa isome mpaka darasa la 5. Ipo haipo?
Ipo.
Familia hii inaishia darasa la 7, dada la 7, kaka la 7, nani la 7, nani la 7, la 7. Tumeisha.